Unatazama Karata Mbili.
Tuko na washikaji zetu hapa ambao wamekuwa wakifanya comedy Dodoma hapa, wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba kile ambacho wanakifanya talent inafanyaje?
Ina yeah.
Inaonekana, au sio?
Mhm.
Mara nyingi tushazoea sana kuona Dodoma ni watu ambao labda wanaimba sana. Hata interview mara nyingi nafikiri tumekuwa tukifanya hivyo. Inawezekana ni kwa sababu ya watu wengi wamekuwa wakiimba sana kuliko hata kwenye masuala ya comedy.
Eh,
Japo hivi karibuni pia kumekuwepo na watu ambao wamechipukia wanafanya comedy. Ndio kama sasa hivi ambapo tunaona akina TX Dula, wakina Obama, wakina Chad Talent, sijui wakina MC Sili, wako wengi kinoma.
yeah. Mm. Mm. Yeah.
Karibuni sana washikaji zetu.
Wakina MC wa vionjo.
Wakina MC wa vionjo.
Yeah.
Inakuwaje?
E bana, kama kawaida fresh.
Shwari. Karibu sana.
Asante.
Wanakuita nani mwanangu?
E bana, mimi wananiita Kidingi, wananiita Kidi. Ya, lakini mwanzo nilikuwa naitwa Kidingi kutokana na mimi mwenyewe nilikuwa na kamwili kadogo, sauti kubwa. Kwa hiyo baadaye sasa nilipoanza kufanya comedy, wadada wakafupisha jina.
Kidi.
Jamani Kidi. Kidi.
Mademu ndo akawa anafanya hivyo.
Watoto hao.
Watoto wazuri.
Oh, famasiani.
Eh. Eh.
Haya, mpe mwanetu hapa.
Alkoholi usiuze hapo.
Inakuwaje mwanangu?
Poa sana.
Na wewe nickname yako?
Ah, nickname mwanangu Kamiko Michael.
Kamiko Michael.
Mm.
Sikutaka kuruka mbali sana, mimi jina langu Michael.
Kamiko imetokea wapi? Kwa sababu hata kwenye YouTube unajiita hivyo.
Kuna mwana. Yeah,
Hata YouTube yako inasomeka hivyo Kamiko.
Eh.
Michael.
Kamiko Michael.
Yeah, sikutaka kwenda mbali sana kwa sababu hili jina nilipewa na mwanangu fulani hivi tulikuwa tunasoma skuli moja hivi primary.
Wapi? Shule gani?
Ah, shule moja ilikuwa Nkungu hapo, lakini nikaja kuhamishwa sehemu moja hivi, bibi yangu anakaa huko Bai. Bibi yangu mzaa baba. Kwa hiyo nikahamishwa kule. Sasa kukutana kule vile mshikaji wangu fulani, si unajua damu tu zikaendana. Kwa hiyo akaja kunipa hilo jina, maana tulikuwa tunapenda sana kuangalia movie fulani hivi za kichina china.
Yeah.
Kwa hiyo zile movie za kichina china kuna sterlingi moja hivi alikuwa mdada mwanangu anapiga sana.
Mm.
Kwa hiyo mwanangu hiyo siku mwanangu ikifika saa 9 hivi kwenye ile break ile, unajua kuna shule nani primary hivi hizi senti kayumba hizi za kugonga gonga vidumu. Kuna ile break yani ile ya saa 4 afu ya saa 9. Ile ya saa 4 unakaa tu kidogo, lakini ile ya saa 9 ndio hiyo mpaka twe yani, si unajua
Mm.
Mpaka muda kusepa.
ile mpaka wewe tu sasa hiyo mpaka labda saa 9 kama kwenu hawakuzingatii sana, si unajua maisha yapo tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo mwanangu akaja kunipa hilo jina kwa sababu huyo jamaa alikuwa anapiga sana. Akaja kunipa hilo jina Kamiko kwa sababu akikalculate Michael, Mika, Michael, Mika, akikalculate zile spelling kama ziko sawa.
Mm.
Yeah.
Kamiko ile.
Akaja likaja jina Kamiko, mbona kama hili linamfaa huyu mwanetu. Maana ukienda ile saa 9 mnacheza kingumi ngumi hiyo mwanangu. Anakuambia oa hivyo nilikuwa na viatu fulani hivi mchomoko mwanangu, mfaza kaninunulia mchomoko fulani. Hiyo hamna kucheza, ukicheza kingumi ngumi hiyo unavua hivyo viatu, anakuambia yo vua hiyo kama sterlingi vua viatu. Wala kupa hilo jina Kamiko Michael mwanangu ndo akanipa hilo jina nikasema hilo jina likaanzia shule ya msingi huko.
Ndio likaanzia hapo au si? Mpaka sasa hivi kwa sio kesi nini ulitumia mpaka sasa hivi?
Uhakika.
Hiyo style ya nywele inaitwaje? Hiyo style ya nywele inaitwaje?
Hii hapa. Hii afro mchambuko mwanangu.
Afro.
Acha mambo yako sha.
Hiyo inaitwa Afro mchambuko.
Afro mchambuko.
Eh.
So nyinyi mnafanya kazi ni kama kundi ama mnafanyaje nyinyi?
Ya kama kundi.
Kundi linaitwaje?
Mm.
Dodoma Stars.
Dodoma Stars.
Dodoma Upcoming Stars.
Okay. Mko wangapi?
Dodoma Upcoming Stars.
Mm.
Tupo wawili kama hivyo unavyoonana na ndugu yangu.
Mm. Wewe akili.
Na hata content zenu pia. Kuna wewe mdada mbona kwa nini yeye hajakuwepo kwenye crew yenu?
Ah, yule mzazi sasa hivi analea sasa hivi.
Yeye analea.
Sasa hivi analea.
Lakini hawezi kukaa kwenye crew kwa sababu analea.
Ah, anaweza lakini sasa hivi si unajua ukishapata kitu fulani hivi unakuwa kama una majukumu fulani, si unajua.
Yeah.
Kwa anaangalia familia sasa hivi.
Yeah.
Lakini pia kati ya sehemu ambazo umekuwa especially hapo Kidi au sio Kamiko ambako unafanya vizuri kwenye mitandao kwa sababu nimeona hata mfano kama Insta yako ina followers kama 104,000 sasa hivi, sio?
Yeah. Yeah. Of course.
104,400 4,000 around.
25.
Kwa hiyo sasa mimi nikawa naangalia kwamba unajua kwa sababu wako kuna watu wanachekeshaga account zile. Kwa hiyo nikiangalia kwa mtu likes kweli zinaendana na nini na followers za vitu vingine.
Yeah.
Ulifanyaje kufikia fan base kubwa kiasi hicho, si unajua?
Okay. Yaani kiufupi ile account ya Instagram
Mm.
nimeanza before ya nani ya YouTube.
Mhm.
Kwa hiyo ile nilipomaliza darasa saba sijui ni 2000 na ngapi. Nilikuwa nimeanza kwanza na Facebook.
Mm.
Facebook, unajua ile inakuwaga compound na Instagram. Kwa hiyo nikafanya compound na Instagram, alafu ni zaidi ya miaka 10 na hivi.
Mm.
Yaani sijafungua YouTube channel.
Mm.
Kwa hiyo baadaye tunafanya, mimi nilikuwa nafanya ni serious actor.
Mm.
Unaelewa, anafanya serious actor na fashion model. Kwa hiyo ndugu yangu tulivyokutana naye hapa tukanapiga hizo comedy.
Mm.
Akanishauri kwa nini usifungue channel YouTube. Ndio nikaja kufungua sijui ni kama 2000 na kama sikosei 6 9 hivi.
Mm.
Ndio nikaanza kunani kuhaso kwenye YouTube.
Yeah.
Mm.
Lakini hapo nishafungua, yani nishafungua na nili channel nini, nishafungua Instagram mwanzo kabla ya YouTube.
Mm.
Yeah.
Na ilikuwaje TikTok ikafungiwa?
TikTok.
Mhm.
TikTok hujafungiwa bana. Ipo mbona active?
Hamna account yako moja ambayo imefungiwa?
Mimi
Eh.
Kachanganya mafaili huyo.
itakuwa imechanganya, itakuwa ya ndugu yangu hapa.
Wewe ya kwako ndio ilifungiwa.
Ah, Kidi ile imefungiwa.
Mimi ilifutwa.
Itakuwa ya ndugu yangu hapa.
Tikifutwa.
Imekuwaje? Hebu mpatie mic atuambie ilikuwaje, nini kilitokea mpaka ikafutwa? Au ulikuwa umeiba content za watu afu kaja kupakia kwenye account yako ya YouTube kuona nikizichukua hizi nikija kuweka kwenye account yangu nini unyama, content za kutosha.
Bana, mimi akaunti ilifutwa kwa sababu unajua TikTok sio kama Instagram. Instagram wanaruhusu maudhui ya design yoyote ile, isipokuwa tu mtu awe amejistiri kiasi chake. Lakini TikTok kuna mfumo walikopo wao wameuweka kwamba ukizingua tu labda umevaa kinamna gani, kinguo kimeishia hapa, wanafuta. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi nimeanza kuposti mule TikTok, nikaona mbona nikipiga kinani changu cha kinaishia hapa cha meni vile, mbona kama kinaenda hichi?
Mm. Je.
Umeona? Mieusho mieusho mpaka kuna siku bi mkubwa aliona clip moja hivi. Akaniambia ndio umefikia huko. Nikamwambia usinifikirie mimi ni mtu wa nikamwambia hapana.
Yeah.
Umeona? Sasa nimeenda watu sasa wakawa wana comment wanakereka. Hivi hamna
Kutokana na uvaaji wako.
Mm.
wanakereka.
Ah, eh.
Sasa mimi kilichokuwa kinaniuma, kwa nini nikivaa vile wana mind, alafu nikitengeneza maudhui yangu mazuri, niko na ndugu yangu hapa tuko wawili, labda tumeshoot labda content fulani ndefu, hawa comment, wana like it,
Mm.
Hawasupport wala yeah.
hawa support. Lakini nikifanya vitu ambavyo kinyume labda na maadili ya mfano tuna hapo wote wa kiume, si ndio?
Mm.
Inatokea labda huyu labda kavaa kijola, si ndio? Kavaa kijola. Si lazima wote huyu jamaa vipi huyu?
Yeah.
Kwani kavaa
Eh.
Watu wanashtuka fulani.
kijola huyu? Watu wanashtuka. Kwa hiyo nikaona ili kutengeneza jina langu hapa TikTok lazima nifanye tofauti. Kwa hiyo nikasema ngoja ni vae kiboxer kwa sababu sijaona mchekeshaji anavaa kiboxer, nikasema ngoja nivae. Lakini watu walivyokuwa wana comment, wana comment, wana comment wakaripoti.
Wali react tofauti kabisa.
Lakini mimi lengo langu lilikopo sio kupotosha jamii. Lengo langu mimi nilikopo nataka nionyeshe kwamba kuna watu wenye akili kama zangu hivi ninazozionyesha, lakini kiuhalisia wa maisha sio kwamba naishi vile. Nina maisha yangu.
Lakini wewe ulikuwa unataka kuportray kwamba kuna watu wanaishi hivyo kama ambavyo wewe umekuwa.
Mm.
So far sasa hivi unaonaje namna ambavyo comedy yenu mmekuwa mkiifanya inawalipa kwa kiwango hicho kutokana na vile ambavyo mmekuwa mkipata viewership kubwa sana kwenye social network?
Eh.
Ndugu yangu, unajua hakuna kitu kigumu kama kuingiza pesa kupitia social media. Lakini tunashukuru Mungu, sometimes matangazo yanakuja, labda mtu tuseme labda una saluni yako. Bana, mimi na saluni yangu bana, nitangazie. Na sasa hivi Instagram wamerahisisha, wameleta kitu kinaitwa sponsored. Kwa hiyo unakuta tuna bageni sisi tumetumia shilingi ngapi wiki nzima. Kwa sababu wadada wanaokuja kushuti kwetu lazima tu mambo madogo madogo kwenye msosi, kwenye nauli, mtu hawezi akaja.
Yes, for sure.
Yeah. Kwa hiyo sisi tukienda kwenye matangazo kule ndo Tunapatia chembe chembe kidogo.
Huwezi kumfanyisha kazi hivi. Mnamaliza kila kitu kule kule.
Lakini kupitia YouTube bado kuna process kama kadhaa ambazo ndo tunazisubiria.
Yeah. Kuna watu pia ambao walianza harakati hapa hapa Dodoma. Tuzungumzie kwenye swala la kuchekesha. Kwa mfano kuna TX Dula, si mnampata?
Na nimefanya naye kazi kidogo.
Yes, lakini pia kuna Chad Talent na wale ile crew yote. Sasa hivi wako zao Dar es Salaam wanapambania kule harakati. Na nyie mnaasa hicho kitu kwamba mkishafika sehemu fulani tu town, mjini.
The town.
Unajua mimi naamini Mungu yuko kila sehemu. Sisi tunataka tukomeshe, tuaminishe kwamba Dodoma pia watu wanaweza wakatoka kupitia Dodoma hapa hapa na watu wakapata hela zao kupitia sanaa hapa hapa Dodoma. Isipokuwa watu wengi wameweka fikra zao Dar es Salaam. Ndio maana mtu akitoboa da sijui, lakini ya Mungu mengi, si ndio ndugu yangu?
Amen.
Nisije nikaongea hapa.
Unahisi sababu ni nini hasa ambayo inapelekea mtu anaamini kwamba nikitoka hapa nikienda Dar es Salaam sasa ndo itakuwa chap kwa haraka, mimi natoboa chap kwa haraka, tofauti na nikifanya harakati nikiwa hapa?
Unajua Dodoma changamoto moja kubwa sana, wasanii ni wachache, especially kwa wadada. Sawa, mtu anakuja location anaanza kutaka maokoto. Wewe dada vipi wewe? Maokoto vipi ndugu yangu? Sasa unamuuliza vipi, una social media? Ushafanya clip ngapi ili niweze kukulipa? Anapita kushoto, unampitisha kushoto. Au basi unakuta labda mmefanya clip, mmeposti. Na mimi nataka, na mimi nataka, na mimi nataka. Basi njoo mamangu, eh? Njoo basi tufanye hizo kazi. Anakuja siku ya kwanza, ya pili, ngumkumeza, anaacha haji. Kwa hiyo mimi naona kinachofanya watu wengi waende Dar es Salaam kule ni tuseme ndo sanaa ilipo kule, kwa sababu wasanii wengi wapo kule na hizi online TV nyingi ziko Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu anaamini nikiwa Dar es Salaam pale nitakutana labda na online TV sijui kama Rick Media sijui ni nini, kuna tofauti na Dodoma. Dodoma hapa kuna hizi kama hivi, tunamshukuru Mungu mmefungua Dodoma TV, at least tutaonekana hivi, sawa.
Yeah, so far mnafanyaje kupambana na hizo obstacles kwamba wadada hata hajafanya kazi, yani amekuja tu anaanza kuwaza maokoto. Mnafanyaje? Kwa sababu kama ni kikwazo tayari kwenu kuwafanya mfike pale ambapo mnatakiwa kufika.
Mimi nitalijibu kwa ufupi, alafu ndugu yangu atalijibu kwa urefu zaidi. Wadada sisi cha kwanza, kwa sababu tunaangaliaga vile vitu vya muhimu, mambo ya tumbo tunaangalia kuanzia kwenye msosi, kwenye nauli, kwenye nini. Lakini sasa unakuta mtu mwingine anavyoona vile unaposti labda YouTube, unapoposti Insta, anaona zile views nyingi, anaona jamaa ananufaika. Na yeye akishauriana na mashoga zake anaona hapa uongo. Na unajua watu wengi wanaamini comedy ni uchizi. Aya, kama ingekuwa comedy ni uchizi, Joti ana miaka mingapi kwenye comedy? Anavaa vijola, mawigi, makope, manini, lakini bado anafanyaje?
Anatoboa, ana maisha mazuri.
Anatoboa fresh, anakula anakaza, umeona?
Yeah.
Mimi nafikiri Dodoma tukiweza sisi wenyewe kujiorganize tukafanya kweli kazi kwa bidii, ujue hamna kitu cha rahisi.
For sure.
Hamna kitu cha rahisi bro. Hamna mtu ambaye eti ameamka tu asubuhi akawa bilionea.
For sure.
Hata ukiangalia hao akina sijui Bill Gates akina nani, ukifuatilia historia zao walihaso. Kwa hiyo ndugu zetu hawa wanatakiwa watushike mikono pia sisi, kwa sababu katika stori zetu ambazo tunafanya nyingine zinahitaji wadada.
Tupambane. Yeah.
Umeona eh?
Yeah. Sawa.
Kuna swali hamjauliza lakini litajibiwa endapo mkishauliza. Ndugu yangu, hebu ifafanue vizuri imekaaje kwa upande wako
Hebu ifafanue vizuri.
Kwa
kuhusiana na wadada namna gani?
Wanataka maokoto mapema kabla hata kazi hazijafanyika yani. Umemwita njoo location, sisi tunataka tutengeneze content fulani hivi, ili pia tuipandishe huko, inawezekana ikawa ni fursa au ikawa ni breakthrough ya mtu, ndo anatokea hapo hapo kutokana na hiyo. Unajua inawezekana ukafanya clip moja tu ikakubadilishia maisha yako.
Sahihi kweli.
Yeah. Hilo lipoje kwenu na mnapambana nalo vipi sasa?
Sisi tunaendana na jinsi yeye anavyotaka. Kwa sababu unaweza kumuuliza kweli umefanya clip ngapi au umefanya kazi wapi na wapi. Anakuambia sijafanya kazi yoyote. Kwa hiyo tunamzingatia pale, tunamzingatia nauli tu basi na chakula. Kwa sababu huwezi kumlipa afu wewe hakuingizii kitu chochote, alafu pale ni unatokwa hela.
Kitu ambacho useme mi unajua mi before hujaonana hivi nilikuwa naona tu mtandao nini, kwa mfano kama kuna story moja ya maziwa dada poa, story moja kali sana ambayo in a way ni kwamba yani sasa hivi ndio ambao kitu ambacho kimetokea, tumeona kwenye mitandao kina Dula na wanafanya vitu kama hivyo kwamba lazima alipie mboga ndio apate like.
Yeah.
Nyinyi mshawahi kufikiria kufanya vitu kama stand up comedy hivi au mshawahi kufanya? Maana labda mimi sijui, mshawahi kufikiria zile za stand up zile? Unajua kwa sababu nahisi huko ndo ambako kwa audience ambao mnao nyinyi wawili so far, kwa ambao mimi nimeona, kwa sababu hata leo tu ile poster imewekwa tu Watu ambao wameengage ni wengi sana, kwa msho kwamba mna watu wengi zaidi. Mshafikiria kufanya vitu kama vile stand up comedy nini?
Ya stand up comedy anafanya ndugu yangu hapa, kwa sababu mi kiufupi nafanya actor movie, unaelewa?
Mm. Mm.
Hata ukiangalia ile clip ni nipo serious pale.
Mm.
Ni kwamba mwanamke fulani alikuwa anafanya
Eh.
udada poa fulani hivi, lakini sasa imefika hatua bana kapata mwanaume. Unaelewa? Si unajua sio Wanyamwezi tunaweza tukamuelewa mtu kwenye mazingira yoyote yale, unaelewa?
Mm. Mm.
Kapata mwanaume kaolewa naye, unaelewa? Lakini sasa kajisahau kwamba ile kazi alikuwa anafanya mpaka amelala na mwanaume wake, mume wake, eh? Anaamka asubuhi anajua bado anadanga.
Mm.
Unaelewa?
Yeah, kadai mboga.
Bado yupo kwenye kazi yake halisia. Anakuja ananiambia, "Oh, we kaka." Yaani unasahau kwamba mimi ni mume wako. Unasema we kaka, fanya maajabu basi, nipe harakati zangu mimi nifuate harakati zangu. Yaani nipe hela yangu mimi nifuate harakati zangu.
Yeah.
Mm.
Namuuliza bana, we vipi? Hebu niangalie vizuri, kweli unachokifanya hicho kipo sahihi?
Kwamba kajisahau.
Kajisahau, mimi ni mume wako bana. Ndo anakuja kushangaa, kweli bana, da, samahani, I'm sorry. I'm sorry.
Yeah. Yeah.
Sorry for what? Na wakati unajua kabisa mimi ni mume wako na nimekuoa.
Yeah. Noma sana.
Unaelewa? Na hicho kitu ni kipo kweli kwenye uhalisia fulani wa maisha, unajua.
Yeah. Kwenye jamii ambayo inatuzunguka. Na nilikuwa nataka nijue kuna content yoyote ambayo mmewahi kuifanyia kazi and ikawazingua ikawaletea shida kwenye jamii? Ukiachana na hiyo ya mwanetu hapa, ni watu kuanza kucomment pale sijui nini nini nini, content gani nyingine imewahi kuwaletea shida?
Zipo content moja, content zipo nyingi sana ambazo zileta shida. Kama kuna moja hiyo tulishuti hiyo mwanamke fulani, yani anajifanya machinosi, unajua wale madada wa Instagram.
Ile clip ya mademo ya Instagram.
Wa Instagram kaangusha tiketi bana. Yeye anajifanya anaenda kupanda ndege. Yaani ana tiketi, anajua anaenda kupanda ndege eti anatuigizia sisi anaenda kupanda ndege, kumbe anaenda kupanda daladala, alafu kaangusha ile tiketi. Naelewa? Kaangusha ile tiketi ya kupanda daladala. Sisi tukaiokota tunamfanyia msaada tu, bana dada, umeangusha hii tiketi yako. Hii tiketi yako bana daladala hii. Anasema mimi naenda kupanda ndege, analeta umachino. Naelewa?
Ileta shida gani?
Ile mwanangu niliangusha simu.
Ulipoteza?
Niliangusha simu alafu ile clip ilikuwa haijapanda.
Mm.
Yaani hatujahamisha kwenye PC, hatujahamisha wapi, ikapotea. Na yule dada alikuwa ustazati, na yeye alikuwa hataki kabisa ipande, lakini kashuti tu kwa sababu sisi tumemforce ili tufanye naye kazi.
Mm.
Kwa sababu katuelewa tu kwa vile kazi tunavyofanya.
Wapambanaji.
Yaani kapenda tu ashuti lakini hataki ipande.
Sahihi.
Lakini sisi tutaka tuforce tu tupandishe, alafu tena yaani sijui ni alipiga swala tano, mimi sielewi mwanangu, simu ikapotea.
Mm. Simu ikapotea.
Unaelewa?
Maanake hiyo sasa ikawa ngumu manake.
Ikawa ngumu, haijapanda mpaka leo.
Yeah.
Tulikuwa tumefanya tu kama short tukaposti TikTok basi.
Hicho hicho bado kwenye changamoto kuna kikubwa sana hapo. Kitu kingine pia kwenye swali hilo mlomuuliza jamaa wangu, mara mwisho tulishuti kuna content moja inaitwa Jirani, sawa? Unajua kwenye dadala kuna misemo. Umeona eh? Sijui inaweza ikatumika hapa. Mfano, sasa nikamwambia huyu jamaa na ufupi. Kaka, sogea pale kwenye kamera, sawa? Alafu geuka nyuma. Umeona kauli kama hizo sasa. Labda oa bro, hem chomeka hiyo mic vizuri. Umeona? Chomeka, sogea mbele, kauli kama hizo.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nikaa nimeshoot.
Yeah.
Lakini sasa ile content mwishoni na matarajio ya mtazamaji ni vitu viwili tofauti.
Mapokeo.
Yani unajua watu wengi wanapenda vitu ambavyo vya kijinga jinga fulani hivi.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nikaa nimetengeneza content na ndugu yangu nyingi sana, lakini shida sio mapokeo.
Mapokeo yakawa sio mazuri.
Zile content zilipotea pia na simu yangu.
Simu ilipoteaje?
Yaani simu yangu mimi nakumbuka siku nilikuwa natoka kazini. Toka kazini ghafla nashangaa watu wamenivaa.
Mm.
Na ufupi, just imagine. Nilikuwa hivi hivi. Kweli nilikuwa hivi hivi.
Sema hichi kitoto hapo kinashika simu kali kama hii
Eh.
Alafu simu nilikopo nimenunua haina muda mrefu bro.
300,000.
Umeona? Huku na huku wakachukua simu. Nilikuwa na kibegi fulani ningekuja nacho hapa.
Vile vya kibisho bisho vile.
Kwa walipokuvaa baada hapo ikawaje?
Mimi sio kwamba ni content, niko zangu na kabasikeli changu. Nashangaa nimevamiwa. Toa hela. Hela gani ndugu yangu? Huku na huku, kuna huku. Simu ilikuwa hapa. Sasa mimi nakumbuka mwaka mmoja, turudi nyuma kidogo, nilikabwa, nilipokuwa nimekabwa, sawa? Simu nilificha kwenye boxer. Na ndio chanzo cha kuja boxer kushutia content, kwa sababu ile boxer ina historia ndefu sana. Nilificha simu kwenye boxer. Yaani kiasi kwamba hawezi kuingiza mkono achukue simu. Lakini sasa ule ujanja uliisha kwa sababu gani? Nilikuwa nimevaa hii nguo. Hii simu nikaitoa bana ndugu yangu, nikaisololoa kwenye majani ili wakishakimbia. Sawa? Nikisema mwizi, unajua watu watakimbia.
Urudie simu yako.
Nirudie simu yangu. Sasa katika kuitoa bahati mbaya nikaiwasha.
Ukaonyesha kama niko hapa.
Mara simu inaita.
Niko hapa, niko hapa. Wale wauni wakaniacha mimi, wakafuata nini? Ile smartphone.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa msala huo.
Simu ikaondoka, imesepa na akaunti zangu na nini, lakini namshukuru Mungu niko hai. Kwa hiyo changamoto pia ni hiyo. Kazi zangu nyingi zilikuwa mule kwenye simu, ndo nilikuwa naenda kuupload kesho yake. Umeona? Kwa hiyo kazi zikaenda na nini na nini.
Yeah. Noma sana. Bana, tuna story nyingi sana za kuzungumza na washikaji. Sema ndio hivyo, time yetu nayo imekata sasa hivi. So chochote kile cha kumalizia kwa yule ambaye sasa hivi anakutazama kupitia Dodoma TV, ni kitu gani pia ambacho unamwambia hususan kwenye kazi ambazo mmekuwa mkizifanya?
Kwanza kabisa kama saizi ndio umewasha runinga yako, unaangalia Dodoma TV, ndio Chiliomonga, si ndio?
Kama kawa.
Okay, sasa
Aye.
Jamaa.
mmenipa chance jamani, hebu niacheni basi mpaka kama mnani
Hey, tumekupa nafasi of course.
Naweza nikatoa kionjo kimoja.
Sawa. Kio kifupi lakini maana time yetu sio rafiki hapa, time imekata.
Njoo nikwambie. Umekuja na simu tujisnap.
Toa wewe, acha uboya wewe.
Njoo nikwambie.
Uniambie nini?
Njoo. Umefanana na ex wangu.
Acha uboya wako. Uboya ni. Mimi nimefanana na ex wako.
Hamna ngoja. Okay.
Yeah, so kwa kumalizia tusepe.
Acha kumalizia cha mwisho kabisa. Hebu amalizie ndugu yangu kuhusu swala la kambi na kazi ambazo zinatakiwa zije.
Yeah.
Bana sisi
Ah, hiyo hiyo ndio shida.
Nimeipenda hiyo.
Karabisha
tunawakaribisha.
Hiyo nzuri hiyo.
Karabisha.
Bana sisi tunawakaribisha kama Dodoma kami ni hapo star, sawa. Tuna kundi letu, tupo Nkungu hapo, Nkungu Swai. Kama mtu anaweza ana talent, yani ana talent kama anataka kujiunga na sisi fresh. Lakini hapo hapo sisi tuna series yetu ambayo tunataka tuitoe na tunaifanyia kazi na tunataka tukaweke kambi huko Bai au Zuzu. Kwa hiyo yoyote yule anojisikia kuweka nani kuja kujiunga na sisi, be free. Naelewa kwa sababu kuna watu wengine unajua wanataka kuonesha kipaji lakini hawajui jinsi ya
For sure.
kusupport kipaji chao. Kwa hiyo sisi tupo tu fresh, yani tunaweza tukampokea na tukamuonesha jinsi ya kufanya. Sisi tuna series yetu moja ambayo inaitwa Marejesho, kwa hiyo tunaifanyia kazi na ipo mbioni. Kwa sababu kama hivyo tumeshatoa hiyo Mazoea Doda Poa, na sasa hivi ipo Mke wa Mtu, ipo Mwaliko wa Krismasi, zote zinafanya vizuri, zipo YouTube.
Sijui mjomba.
Hata hapa tumeiacha hiyo.
Yeah. Mjomba, unafiki wa mjomba fake.
Hey.
Yeah. Kwa hiyo unafuatilia huko huko ya Kamiko Michael Instagram na YouTube kote, pia kwa mjomba wangu hapa Nkoli KIDMCHAFUZI ya
Kama mtu ule mtu hatari ule.
Yeah.
Q Q Q.
Q ya. Kwa hiyo yani vitu vyote vipo live huko Instagram na YouTube.
Ah, yeah.
Yeah.
We gotta go more.
Yeah, that's what I'm doing, my G.
Au sio?
Who's in Mexico?
Kama ni shughuli wenyewe.
Amesema zati wala mdu.
Kashafunga show mchizi, kwa hiyo sijui.
Hey, ashafunga zati wala mdu.
Yeah.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.